Haleluya.
Amen.
Praise God.
Bwana.
Nguvu ya Omega,
Yesu Kristo.
nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Power of Omega.
ሃሌሉያ።
Praise God.
Haleluya.
እስቲ በጌታ የምትደሰቱ
Nyinyi wenye furaha kwa ajili ya Bwana.
You are joyful for the Lord.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
Hallelujah.
እቺ ቀን የኔ ናት በሉ።
Sema hii siku ni ya kwangu.
Say, this day is mine.
Amen.
እቺ ቀን የኔ ናት በሉ።
Hii siku ni ya kwangu.
Say, this day is mine.
ሃሌሉያ።
Amen.
የእግዚአብሔርን ቃል አንብበን ጸልየን እንቀመጥና
Nitasoma neno la Mungu, tutaomba alafu mtaketi.
I'll read the word of God. Now pray and you may take your seat.
ማርቆስ 9 ከ20 እስከ 24፣
Marko 9 kuanzia mstari wa 20 mpaka 24.
Mark chapter 9, verse 20 to 24.
ከ20 እስከ 24።
Kuanzia mstari wa 20 mpaka 24.
From verse 20 to verse 24.
Marko 9.
Marko sura ya 9 kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 24, Biblia inasema, wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Amen.
አሜን።
Amen.
Amen.
እንጸልያለን።
Tuombe.
Let us pray.
ጌታ ሆይ ስምህ ይባረክ።
Bwana, jina lako libarikiwe.
Almighty, your name be blessed.
ይህንን ቃል ባርክልን።
Utubarikie neno hili Bwana.
You should bless this word.
መንፈስህ ይለቀቅ።
Roho yako iachiliwe.
My your spirit should be released.
ልጅህን ኢየሱስ ክርስቶስን በእኛ መካከል አክብር።
Umtukuze mwanaye Yesu Kristo kati yetu.
የመንግስት ኃይል ይገለጥ።
Your Son Jesus.
Nguvu ya ufalme wako idhihirishwe.
The power of kingdom should be manifested.
ሕዝብን ዳስስ፣ ፈውሳቸው፣
Uwaguse watu wako, waponye,
Touch your people. Heal them.
ባርካቸው፣
wabariki,
Bless them.
ንካቸው።
waguse
Touch them.
በኢየሱስ ስም አሜን።
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, amen.
Amen.
ቁጭ በሉ። Thank you.
Mnaweza mkaketi.
Have a seat.
You may take your seat.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
Hallelujah.
እዚህ ክፍል ውስጥ
Katika sehemu hii tuliposoma,
But in this place that I've read,
ትንሽ የእምነትን ነገር ለእናንተ ከተናገርኩ በኋላ
baada ya kusema vitu vichache kuhusu imani kwenu,
after saying a few things about faith,
ወደ ጸሎት መስመር እገባለሁ።
nitaingia katika maombi.
I'll enter in prayers.
አንድ ቀን
Siku moja
One day,
ያው epilepsy የያዘው ልጅ ወደ ጌታ ኢየሱስ አመጡት።
wakamleta kwa Bwana mtu ambayo ana kifafa.
they brought to the Lord the one with the leprosy.
ደዌ ሁሉ መንፈስ ነው።
Kila ugonjwa ni pepo, ni roho.
Every disease is the spirit.
ደዌ ሁሉ መንፈስ ነው።
Kila ugonjwa ni roho.
Every disease is the spirit.
የክፋት ሁሉ ምንጭ ሰይጣን ነው።
Na chanzo cha kila uovu ni shetani.
And source of evil is the devil.
በጎ ስጦታ ፍጹም በረከት ከላይ ነው።
Na kila zawadi njema na baraka ni kutoka kwa juu.
And any good blessings comes from above.
የክፋት ሁሉ ምንጭ ደግሞ ሰይጣን ነው።
Na chanzo cha kila uovu ni shetani.
And every source of the evil is the devil.
ደዌ
Ugonjwa
ካንሰር ሊሆን ይችላል፣
Disease,
inaweza kuwa saratani,
it might be cancer,
HIV ሊሆን ይችላል፣
inaweza kuwa ni HIV,
it might be HIV,
hepatitis B ሊሆን ይችላል።
inaweza kuwa hepatitis B,
it might be epilepsy,
የፈለገ ስም ቢኖርም
inaweza kuwa na jina yoyote.
it might be of any name.
ምንጩ ሰይጣን ነው።
Chanzo yake ni shetani.
It is the devil.
የእግዚአብሔር ልጅ ደግሞ የሰይጣንን ስራ ለማፍረስ ተገለጠ።
Na mwana wa Mungu amedhihirishwa kuvunja kazi za Ibilisi.
And the Son of God revealed to
ለዛ ነው መጣ።
Ni ndio maana amekuja.
break the work of the devil. And that's why he come.
ይሄንን ልጅ ወደ ኢየሱስ አመጡ።
Na wakamleta huyu mtoto kwa Yesu,
And they brought this child to Jesus,
በ epilepsy የተያዘው ልጅ
mtoto mwenye kifafa.
the child with epilepsy.
ጌታ ኢየሱስን ባየ ጊዜ
Na alipomtazama Bwana Yesu,
And when Jesus Christ looked at him,
ልጁ ተንፈራገጠ፣
yule mtoto ndo akaanza kukagaa,
መንፈሱ ጮኸ።
that child started to crawl on the ground.
na ile pepo ikaanza kupiga kelele.
ጌታ ኢየሱስ ካየ በኋላ
And then the demon started to make noise.
Na Bwana Yesu alipouona hivyo
እንደዚህ አለው፣
And when Lord Jesus saw that,
akasema hivi,
ይሄ ከያዘ መቼ ነው አለ።
and he said this,
ameipata hii kifafa lini?
አባቱ እንደዚህ አለ፣
When he said that disciple like this, and his father said
Baba yake akasema hivi,
ከሕፃንነቱ ጀምሮ ነው የያዘ።
like this,
tangu akiwa mtoto
ever since childhood,
ብዙውን ጊዜ ወደ ውሃ ጥለዋል፣
mara nyingi anamtupa kwenye maji,
many times throw in the water,
እሳት ውስጥም ጥለዋል።
anamtupa kwenye moto,
throw into the fire.
ቢቻል እርዳኝ አለው።
lakini nisaidie tu, akamwambia.
But help me.
ጌታ ኢየሱስ እንደዚህ አለ፣ ቢቻል
Na Bwana Yesu akasema hivi,
And Lord Jesus said this.
ትላለህ ወይ?
unasema umsaidie tu, wewe tu.
You say, help me this.
ለሚያምን ሁሉም ይቻላል።
Kwa yule anayeamini yote yawezekana.
For the one that believes that it's possible,
ለሚያምን
Kwa anayeamini,
the one who believes,
አንድ አይደለም፣ ሁለት አይደለም፣
sio mmoja tu, sio viwili.
not one, not twice.
ለሚያምን ሁሉ ነገር ይቻላል።
Kwa yule anaamini yote yanawezekana.
For the one who believes, everything is possible.
በጎናችሁ ያለውን ሰው
Mwambie jirani yako pembeni na wewe,
Tell your neighbor,
ታምናለህ ሆይ በሉ።
unaamini?
do you believe?
ታምናለህ ሆይ?
Unaamini?
Do you believe?
የምታምን ከሆነ
Kama unaamini,
If you believe,
ያ ሁሉ ለእግዚአብሔር ይቻለዋል።
yote yanawezekana kwa Mungu.
everything is possible to God.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
Hallelujah.
ለሚያምን ሰው
Kwa yule anayeamini
For the one who believes,
ሁሉ ይቻላል።
yote yanawezekana.
everything is possible.
እምነት ማለት ያለ
Imani maana yake
The meaning of faith,
ፍርሃት ያለ
bila hofu,
without fear,
ጥርጣሬ
bila kusita,
without insisting,
ያደርጋል ብሎ
kwa kusema atafanya,
by saying he will do,
በእግዚአብሔር ላይ ራስን መጣል ማለት ነው።
ni kujiangusha juu ya Mungu.
is took down from God.
አንድ ነገር ልንገራችሁ።
Niwaambie kitu kimoja.
አሁን እዚህ መሬት ላይ ስትቀመጡ
Let me tell you one thing.
Ukikaa hapo chini kwenye ardhi,
ያሰጥመኛል ብላችሁ በፍርሃት የምትቀመጡ አላችሁ
mpo hapa ambayo mnaogopa hii nchi itanifanya nizame chini.
You are here having fear for this ground to make me fall
Mpo?
አላችሁ?
down.
እንደዚህ
Kwani kuna yoyote anaogopa atazama chini hapo?
Is there anyone felt fear to sink
መሬቱ እንደሚሸከም ታምናላችሁ።
Lakini unaamini kwamba hii ardhi itakubeba.
down? But you believe this ground will hold you.
ይሸከመኛል ብላችሁ ስለምታምኑ ራሳችሁን ጥላችሁ ነው የምትኖሩበት፣ የምትሰሩበት፣ የምትገቡበት፣ የምትቀመጡበት።
Na kwa sababu unaamini itakubeba, unazunguka, unajiangusha, unafanya kazi zako.
And because you believe that he will hold you, you round yourself and fall down and do your work.
እምነት ማለት
Imani maana yake
What is the meaning of faith?
በእግዚአብሔር ላይ
juu ya Mungu
Above God
ራስን መጣል ማለት ነው።
ni kujiangusha.
is to fall down.
አንዳንዶቻችሁ
Wengine wenu
For others of you,
አምናለሁ ትላላችሁ፣
unasema unaamini,
you say you believe,
አምናለሁ፣
unasema unaamini,
you say you
ትጸልያላችሁ፣
unaomba,
believe, you pray,
ትናገራላችሁ።
unanena,
you speak.
ደዌ ወደ እናንተ ሲመጣ ደግሞ፣
na ugonjwa ikija kwako,
And when disease comes to you,
ችግር ሲመጣ ደግሞ test
shida ikija kwako,
when the problem comes to you,
ያደርጋችኋል።
inakujaribu,
Test ያደርጋችኋል።
tests you,
inakujaribu,
እምነታችሁን test ያደርጋል።
tempts you,
inajaribu imani yako.
ያ ገዳይ መንፈስ፣ ያ ገዳይ ካንሰር ሊሆን ይችላል፣ የፈለገ ደዌ ሊሆን ይችላል።
tempts your faith.
Yule roho muuaji inaweza kuwa ni saratani au ugonjwa yoyote ya kuua.
That death spirit, it might be a cancer or a disease that kills.
ሐኪም አትፈወስም፣ ትሞታለህ፣ ትሞታለሽ ሊል ይችላል።
Inaweza ikakwambia hautaponywa, utakufa.
It can tell you you will never be healed, but you'll die.
ወደ church ስትመጡ ደግሞ
Na ukija kanisani
And when you come to the church,
ያድነኛል ብላችሁ ትፎክራላችሁ፣
unatangaza ataniokoa.
በእግዚአብሔር ላይ ትጥላላችሁ።
you announce that he will save you.
Unajiangusha katika Mungu,
You fall down before God.
ወደ ቤት ደግሞ ስትገቡ እውነት
na ukirudi nyumbani
When you go back at home,
እድናለሁ ሆይ?
unaanza kujiuliza, kweli nitapona?
you say to ask yourself, is it true that I'll be healed?
ያ በሽታ እኮ ገዳይ ነው።
Yeye ni muuaji.
He is a killer.
ጥርጣሬ የእምነት ጠላት ነው።
Kusita ni adui ya imani.
እምነት ማለት
Hesitation is the enemy of
Imani
ያለ
faith.
maana yake ni
ጥርጣሬ
The faith means
bila kusita,
ያለ ፍርሃት
without
bila hofu,
በእግዚአብሔር ላይ
hesitating, without fear,
juu ya Mungu
ራስን መጣል ማለት ነው።
above God, he falls down.
unajiangusha.
ቢቻል ያለ ያ ሰውዬ
Yule mtu akasema wewe tu,
And the person said, you.
ቢቻል ትላለህ ያለ ጌታ ኢየሱስ
akamuuliza ukiweza. Bwana Yesu akamwambia
And as if you can,
ለሚያምን ሰው ሁሉ ነገር ይቻለዋል።
yoyote unachoamini inawezekana kwa Mungu.
anything that you pray, believe it can be
የምታምኑ እዚህ ያላችሁ
Mpo mnayeamini
done to God.
ስለ ቤታችሁ ነገር፣
How you believe?
kuhusu nyumba yako,
ስለ ንግዳችሁ፣ ስለ ልጆቻችሁ፣
You believe about your house,
kuhusu watoto wako,
about your children,
ስለሚያስጨንቃችሁ ሁሉ እሱ
chochote ambayo inakupa wasiwasi,
anything that gives you hope.
ለእግዚአብሔር ይቻለዋል፣
kwa Mungu inawezekana,
To God it is possible.
ይቻለዋል።
inawezekana.
It is possible.
ዳዊት እንደዚህ ይላል።
Daudi amesema hivi,
David has said this
መዝሙረ ዳዊት
Zaburi
on
26 ቁጥር 1፣
pia 26 mstari ya kwanza.
26 verse 1.
26 ቁጥር 1።
Zaburi 26 mstari ya kwanza.
Psalms chapter 26 verse 1.
Zaburi sura ya 26 mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimemtumainia Bwana bila wasiwasi. Amen.
አሜን።
Amen.
በእግዚአብሔር ላይ ይላል
Inasema juu ya Mungu,
It said, above God,
የማይናወጠውን እምነት ጥያለሁ ይላል።
nimeweka imani yangu isiwe na wasiwasi.
I've kept my faith. It should not be hesitation.
ያለ ነቀፋ ተመላልሻለሁ።
Nimetembea mbele za Mungu bila upungufu.
I've walked before God without,
በእግዚአብሔር ላይ
Na juu ya Mungu
when above God,
የማይናወጠውን እምነት ጥያለሁ
nimeweka imani isiwe na sita sita.
I've kept a faith which does not hesitate.
ጥያለሁ። የማይናወጠውን።
Ile imani ambayo haina kusita.
That faith that has no hesitation.
ዳዊት የእምነት ሰው ነው።
Daudi ni mtu wa imani,
And David is the man of faith,
ነገር ግን ብዙ ጊዜ ተፈትኗል፣
lakini amepata majaribu mengi,
but he has got a lot of
ተጨንቋል።
amekuwa na wasiwasi,
temptations.
በተቸገረ ጊዜ በተፈተነ ጊዜ ግን እምነቱን አልተወም።
He has worries.
lakini kila akipata shida na wasiwasi hajaacha imani yake.
But wherever he gets worries and troubles, he never left his faith.
መዝሙረ ዳዊት 116 ቁጥር 10
Pia katika Zaburi 116:10,
But also in Psalms 106:10,
read it.
soma Zaburi 116:10.
116 ቁጥር 10።
116 verse 10.
Zaburi 116 mstari wa 10, Biblia inasema, naliamini kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana.
አማርኛው እንደዚህ ይላል፣ አመንኩ።
ለዚህ okay።
አማርኛው እንደዚህ ይላል፣ አመንኩ ስለዚህም ተናገርኩ፣ እኔም እጅግ ተቸገርኩ ይላል።
አዎ በተቸገርኩ ጊዜ ይላል መደበኛው፣
Na kwa tafsiri nyingine inasema nilipokuwa na shida
And by other translation, when I had troubles,
እምነቴን አልጣልኩም።
sijaangusha imani yangu.
I never fall my faith.
ችግር ውስጥ ነው አለ።
Nipo ndani ya shida,
ነገር ግን እምነቴን ምን አላደረግኩም?
I'm within the troubles,
lakini imani yangu sijafanyaje?
አልጣልኩም።
but my faith I never fall down.
Sijaiangusha.
የማይናወጠውን
Ile ambayo haijatikisika,
ፍርሃት የሌለውን
That which is not shaken,
ambayo haishi,
እምነቱን በእግዚአብሔር ላይ ምን አድርጓል?
that does not live,
ameiweka imani yake juu ya
he has
ጥለዋል፣
Mungu.
kept his faith upon God.
Ndivyo inavyosema, ameiangusha juu ya Mungu.
ጥለዋል። ሶስት ነገር ልንገራችሁና አቆማለሁ።
He has fallen upon God.
Nawaambia vitu vitatu alafu
And I tell you three
እምነት
nitamaliza.
things and I'll finish.
ሁሌ
Imani siku zote
Faith always
ይናገራል።
inanena.
እስቲ በጎናችሁ ያለን ሰው
speaks.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
እምነት ይናገራል በሉ።
imani inanena.
faith speaks.
ይናገራል ስንል
Tunaposema inanena,
When we speak, it speaks.
የክርስቲያን
nguvu ya Wakristo,
The power of
ኃይል
nguvu ya Wakristo
Christians, the power of Christians,
በምላሱ ስር ነው ያለ።
ipo ndani ya ulimi.
it is within the tongue.
እየሰማችሁን ነው?
Mnasikiliza?
Do you listen?
የኛ ኃይል
Nguvu yetu
Our power,
በእጅ አይደለም፣ እንደ
sio mkononi
not in our
ሌሎቹ
kama wengine,
hands as others,
በጉልበት አይደለም።
sio kwa nguvu.
not by power.
የኛ ጉልበት
Nguvu yetu
Our power
በመናገር ላይ ነው።
ni katika kunena.
is in speaking.
ሁለተኛ ቆሮንቶስ
Katika waraka wa pili wa Korinto
In Corinthians,
4:13
4:13
አመንኩ ለዚህም ተናገርኩ መጽሐፉ ስለሚል
inasema nimeamini na ndo maana nimeongea.
እኛም ያ መንፈስ ስላለን
Na kwa sababu na sisi tuna roho ile,
and that because we have that spirit,
እናምናለን፣
tunaamini
we believe,
እንናገራለን ይላል።
na inasema tunanena.
እስቲ read it.
and says we speak.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Amen.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
መጽሐፉ ራሱ ያምናል። ይህ መጽሐፍ ራሱ
Biblia hii yenyewe kitabu inaamini.
This Bible itself believes.
ስለሚያምን ለኛ ይናገራል።
Na kwa sababu inaamini inatuambia sisi
And because it believes, it tells us
የእምነትን መንፈስ እኛ የተቀበልነው ከመጽሐፉ ነው፣
tumepokea roho ya imani kutoka kwenye Biblia,
we have received the faith of soul
ከመጽሐፉ ነው።
ni kutoka kwenye kitabu.
መጽሐፉ አመንኩ ለዚህም ተናገርኩ ስለሚል
because from the book.
Na kwa sababu Biblia inasema nimeamini na ndio maana nimenena,
And because the Bible says, I believed and that's why I've spoke.
እኛም እናምናለን፣
na sisi pia tunaamini na
And us too, we believe
እንናገራለን።
tutanena.
and we will speak.
ምንድን ነው የምንናገረው?
Sasa tutanena nini?
And what will we speak?
ምንድን ነው የምንናገረው?
Tutanena nini?
ደዌ እያለ
What will we declare?
Ugonjwa ikiwepo,
ገዳይ በሽታ በውስጣችን እያለ
When the disease is there,
ugonjwa ya kuua ikiwepo,
when the killing disease will
የለም በኔ ውስጥ።
tunasema haipo.
be there, we will say it is no longer there.
ገዳይ መንፈስ እያለ
Akiwepo roho chafu ya
When the
ስልጣን የለኝም
kuua,
spirit is there,
በኔ ላይ፣
unamwambia hauna mamlaka juu yangu,
we tell you have no authorities upon me,
በተራሮቻችሁ ችግር ላይ፣
juu ya shida yako kama mlima,
በፊታችሁ በቆመ ችግር ላይ፣
upon your problems as a mountain,
mbele ya shida iliyosimama mbele yako,
በሕይወታችሁ ላይ፣ በቤታችሁ ላይ ተራራ በሆነ ላይ
before your problems,
juu ya yule amekuwa kama mlima juu ya nyumba yako,
የሕይወት ተራራ፣
upon the one who's on a mountain,
mlima wa maisha, mlima wa ugonjwa,
የደዌ ተራራ፣ የችግር ተራራ፣
the mountain of disease,
mlima wa shida,
በዛ ላይ ትናገራለህ፣
the mountain of troubles.
utanena juu ya hiyo,
You declare upon that.
ቃል ታወጣለህ፣
utatangaza
You will declare
በፊት ይሄዳል። ከዛ በኋላ
na itaondoka kutoka mbele zako.
and you get out from you.
Haleluya.
መጽሐፍ ቅዱስ እንደዚህ ይላል።
Biblia inasema hivi
And the Bible says this
ምሳሌ 18:21 ላይ፣
katika Mithali 18:21.
in Proverbs chapter 18.
ምሳሌ 18:21፣
Mithali 18:21.
Proverbs
18:21
Mithali sura ya 18 mstari wa 21, Biblia inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen.
አሜን።
Amen.
ሕይወትና ሞት በምላስ ስር ነው።
Uzima na mauti ni kwenye ulimi.
Life and death comes from the tongue.
በምላስ ስር
Ni katika ulimi.
It is in tongues.
የሚያምኑትን ፍሬዋን ይበላሉ።
Lakini wanaoamini watakula matunda yake.
But the ones who believe will eat their fruits.
አንድ ምሳሌ ልስጣችሁ እስቲ ከመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ።
Na nitakupa mfano mmoja kutoka kwenye Biblia.
I'll give you one example from the Bible.
ያችን ሹናሚቷን ሴት
Yule mwanamke wa Mshunami, kama mnakumbuka,
የምታስታውሱ ሁለተኛ ነገሥት 4 ላይ
If you remember,
waraka wa pili, kitabu cha pili cha Wafalme 4.
ማን ነበረች? ወልዳ አታውቅም።
Kings, Second Kings 4.
Nani alikuwa yeye?
Who was that?
የእግዚአብሔር ሰው ኤልያስ ጸለየላት፣
Mtumishi wa Mungu Elisha akamwombea,
Servants of God Elisha prayed,
ልጅ አገኘች።
akapata mtoto.
ግን አንድ ቀን ልጁ ራሴን አመመኝ እያለ ከዛ በኋላ ሄዶ ተኛ፣ ሞተ።
and she got a child.
Siku moja yule mtoto aliyempata akaanza kusema naumwa kichwa, alafu ghafla akafa.
One day, that child that she got,
ከኔ ጋር ናችሁ?
then she died
ከኔ ጋር ናችሁ ወይ?
Tuko pamoja?
unfortunately. Are we
ከኔ ጋር ናችሁ ወይ?
Tuko pamoja?
together? Are we together?
እስቲ ከኔ ጋር ያላችሁ
Hebu kama uko na mimi tufanye hivi.
If you're with me, raise up your hands.
በጎናቸው ያለውን ሰው
Hebu mpe kipepsi jirani yako. Mpe kipepsi.
somebody is sleeping and watching is a dream.
Na watazama, kuna mtu amelala anaangalia ndoto.
ከኔ ጋር ናችሁ?
Mko pamoja na mimi?
Are you with me?
ልጁ ከታመመ በኋላ ሞተ።
Yule mtoto baada ya kuumwa akaja kufa, akafa.
That child, after being sick, she died.
ሴትየዋ የእምነት ሰው ናት።
Yule mwanamke mama yake alikuwa mtu wa imani.
That woman, the mother,
የእግዚአብሔር ሰው የሚመጣበት የሚተኛበት አልጋ በቤቷ ውስጥ ስላለ ያንን የሞተውን ልጅ እዛ ላይ አስተኝታ ወደ ባሉ ወደ እርሻ ቦታ ሄደች።
Nyumbani kwake alikuwa anampokea mtumishi wa Mungu katika chumba chake, akamchukua maiti akaiweka kitandani kwa yule mtumishi, akamfuata shambani.
in her house,
ባሏ እርሻ ቦታ ነው ያለ።
Mume wake alikuwa shambani.
and his husband was in the farm.
እንደዚህ አለች፣
Akamwambia mume wake hivi,
And she told her husband like this,
አንድ ሰው ስጠኝ አህያ ይዞ ወደ እግዚአብሔር ተራራ የሚወስደኝን ሰው አለች።
akamwambia, hebu nipatie kijana ambaye atanisaidia kunipeleka na punda kwenye mlima.
give me a youth who could take me to the mountain.
ሌላ ሰው እኮ አይደለም፣
Hajauliza mtu mwingine,
Not
ባሏ እኮ ነው።
ni mume wake.
ask for anyone else. Her husband.
እንደዚህ አለ ባሏ፣
Mume wake akasema hivi,
Her husband said like this,
ቤት ሰላም ነው አይደለም አለ።
nyumbani si amani?
ሰላም ነው አለች።
Akamjibu ni amani, lakini ilikuwa sio amani.
ግን እኮ ሰላም አይደለም። ልጅ ምን ሆኗል?
Mtoto amekwaje?
ሞቷል እኮ።
how the child been?
Amekufa.
ሬሳ አስቀምጣ
He's dead.
Ameweka maiti nyumbani.
As he have kept the dead body at her home.
ለባሏ ግን ምን ትናገራለች?
Lakini kwa mume wake
ሰላም ነው።
But to her husband,
anamwambia ni amani.
እምነት ማለት እንደዚህ ነው።
that there is peace.
Hiyo ndo maana ya imani.
And that is the meaning of faith.
ሞት እያለ ሕይወት፣
Mauti ikiwepo, uzima.
When death is there, life,
ውርደት እያለ ክብር
Kuaibishwa ipo,
shame is there,
መናገር፣ ደዌ እያለ ፈውስ
unasema heshima. Ugonjwa ipo,
the disease there,
መናገር።
unaongea uponyaji.
you receive healing.
ይህ መንፈስ ዛሬ በእናንተ ላይ ይውረድ፣
Roho hii iwaangukie nyinyi leo hii,
That spirit should be upon you today.
ይውረድ።
ianguke.
Should be upon you today.
እምነት ማለት እንደዚህ
Imani maana yake
The meaning of faith
ሴት ማለት ነው።
ni kama huyu mwanamke
is that this woman,
ሬሳን አስቀምጣ ለባሏ ግን
ameweka mauti, lakini kwa mume wake
but her
ሰላም ነው።
anamwambia ni amani.
husband say there is peace.
ሰላም ነው እንዳለ ልጁ ሰላም ሆነ።
Na kama alivyosema ni amani, na mtoto kweli akaja kwa amani.
And here say there is peace.
ሞትና ሕይወት በምላስ ስር ነው።
The child got peace.
Uzima na mauti ni kwenye ulimi,
Life and death comes from the tongue.
የሚያምኑትን ፍሬዋን ይበላሉ።
na kwa wale wanaamini watakula matunda yake.
And for the ones who believe, will eat their fruits.
በላቻ
Na kweli yule mwanamke akala,
It is true that woman ate.
በላች።
amekula,
She ate.
ሰላም ነው አለች። ሰላም ነው አለች።
akasema ni amani,
ሰላም ሆነ።
And said there is peace, and there was
ikawa amani.
የእግዚአብሔር ሰው መጣ፣
peace.
Na yule mtumishi wa Mungu akaja
ልጁ ላይ ተኛና ጸለየ።
And that man of God came
akamlalia yule maiti na akaomba,
and slept on that dead body.
የሞተ ልጅም ተነሳ።
na yule mtoto aliyekufa
ሰላምን
And that dead body.
akafufuka, akawa imani, ikawa imani.
አወጀች፣ ሰላም ሆነ። ዛሬ ለእናንተ የምስራች ቃል አለኝ።
Na hata leo ni habari njema.
And today it's a good news.
ለእናንተ የምስራች ቃል አለኝ።
Nina habari njema kwa ajili yenu.
I have got news for you.
የምታመኑት ሰዎች ካላችሁ
Kama kuna watu wanaamini
If there are people who believe
በዛ ተራራ ላይ፣
juu ya ile mlima,
on mountain,
በዛ ችግር ላይ፣
juu ya ile shida,
upon that troubles,
በዛ ፈተና ላይ ቃል
juu ya ile mtihani,
upon that sickness,
እናወጣለን።
tunanena neno.
we declare today,
ስትመለሱ ቦታው የለም።
Unaporudi sasa hautaikuta kwenye sehemu yake.
when you go back, you won't see it in your place.
ሃሌሉያ!
Haleluya!
Hallelujah.
እምነት ይናገራል።
Imani inanena.
Faith declares.
ይናገራል፣
Inanena.
Faith declares.
ይናገራል።
Inanena.
Faith speaks.
የምታስታውሱ ከሆነ
Kama mnakumbuka,
If you remember,
ሙሴ 12 ሰዎችን ላከ ወደ ከነዓን።
Musa aliwatuma wapelelezi 12 kwenda Kanani.
and Moses sent these 12 spies to go to Canaan
ሂዳችሁ አገሩ ምን እንደሚመስል አይታችሁ ኑና ንገሩን ብሎ
Akasema nendeni mkaangalie nchi ikoje, alafu mrudi kuniambia.
and say, go and tell me how the country is.
ሰዎች ላከ።
Akatuma watu,
And he sent the people.
የሄዱ ሰዎች
na watu walioenda
And people was there
አማሌቅያን አዩ። አማሌቅያን ሰዎች
akawaona watu wa Amaleki
በጣም ረጅም
and they saw the
ni warefu
ናቸው፣
Amalekite.
sana,
ግዙፍ ናቸው።
They are tall.
ni wakubwa.
They are giants.
እነሱ በስጋ ዓይን ነው የሚያዩት።
Wao wanatazama kwa macho ya mwili.
They're looking by the flesh eyes.
እነሱን እንደ ዛፍ አደረጉና ራሳቸውን ደግሞ እንዳንበጣ አደረጉ።
Wakawaona watu kama miti na wakajiona wao wenyewe kama panzi.
They saw people as trees and found themselves as the grasshoppers.
ሙሴ መልካም ዜና ይዞ ይመለሳሉ ብሎ ሲጠብቅ
Musa alitegemea watarudi na habari njema,
And Moses expected them to come with the good news.
እነሱ ግን ሲመለሱ
lakini walivyorudi
But unfortunately, when they came,
መጥፎ ወይም ደግሞ የሐዘንን ዜና መጡ።
wakaja na habari mbaya au habari ya huzuni.
they came back with the bad
ሲመጡ
Na walivyorudi
news.
እኛ አገሩን መያዝ አንችልም አሉ።
And that when after coming back,
wakasema hatuwezi tukairithi nchi,
they said,
ሰዎቹ ግዙፍ ናቸው አሉ።
watu ni wakubwa
we cannot hold these people.
እኛ በእነሱ ፊት አንበጣ
They are huge.
na sisi mbele zao ni kama
እንመስላለን።
And we
panzi.
ህዝቡ አለቀሰ።
before them were like grasshoppers.
Watu wakaanza kulia,
የእስራኤል ቤት አለቀሰ።
And people started crying.
nchi ya Israeli wakaanza kulia,
The Israelite country,
እግዚአብሔር ለምን ከዛ ወጣን በዚህ ምድረ በዳ እንድናልቅ ነው ወይ አሉ።
wakasema kwa nini Mungu ametutoa kutoka Misri?
they say, why God has taken us
Ni ili
ኢያሱ ወደቀ፣
from Egypt?
tuangamie.
ሙሴ ወደቀና በእግዚአብሔር ፊት ከኢያሱ ጋር ጮኸ።
Na akaanza kulia mbele za Mungu pamoja na Yoshua.
And started to cry before God.
ኢያሱና ካሌብ ግን
Lakini Yoshua na Caleb
But Joshua and Caleb,
የተለየ መንፈስ ነበራቸው ይላል።
Biblia inasema walikuwa na roho wa kipekee.
and the Bible says, have the special spirit.
ዛሬ የተለየ መንፈስ በእናንተ ላይ ይውረድ፣
Leo roho wa kipekee itawaangukia nyinyi.
Today the peculiar spirit will be upon you.
ይውረድ በእናንተ ላይ በጌታ በኢየሱስ ስም።
Iwaangukie, iwaangukie katika jina la Yesu.
The peculiar spirit will be upon you.
ሙሴና ካሌብና ኢያሱና ካሌብ
Yoshua na Caleb
Joshua and Caleb,
የተለየ መንፈስ ማለት
kusema wana roho wa kipekee
speaking of peculiar
የእምነት መንፈስ ነው።
ni roho imani.
spirit, the spirit of faith,
ህዝቡ ከተንጫጫ በኋላ
Baada ya watu kupiga kelele,
after people screaming,
እነሱ ተነሱና ልብሳቸውን ቀደዱ።
wakainuka Yoshua na Caleb wakachana nguo zao
they rose up, Joshua and
እንደዚህ አሉ፣
na wakasema hivi,
Caleb, and they said like this,
ለምን ታለቅሳላችሁ አሉ።
kwa nini mnalia?
እግዚአብሔር ከጠላቶቻችን ቁሌ አንስቷል አሉ።
why are you crying?
Mungu ameondoa nguvu zao kutoka adui zetu.
God has removed the power from our
ሻዶቹ ተገፈዋል አሉ።
Na wakasema wote
enemies. And they said,
እኛ
wamejazwa na hofu,
all of them,
እንደ እንጀራ እንበላቸዋለን አሉ።
na sisi tutawakula kama mkate.
we also eat them as a bread.
ሃሌሉያ ሃሌሉያ ሃሌሉያ።
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
10 ሰዎች
Watu 10,
10 people.
ስሙኝ፣ 10 ሰዎች
sikilizeni, watu 10
Listen, 10 people.
ግዙፍ ሰዎችን በስጋ ዓይን ያያሉ።
wanatazama kwa macho ya mwili watu wakubwa.
They are looking by their flesh eyes.
ሁለት ሰዎች
Watu wawili,
2 people.
የእምነት ሰዎች ግን አብራችሁ ስለተቀመጣችሁ አንድ ማለት አይደለም።
watu wa imani. Kwa sababu mmekaa wote pamoja, usidhani wote mko sawa.
Because you have stayed together, you are the same.
እናንተን የሚለይ የእናንተ እምነት ነው።
Ni ile imani ndo inakutofauti.
Shapes you.
እምነታችሁ እንድትለያዩ ወይም ደግሞ እንድትበላለጡ ያደርጋል።
Imani ulionayo inakufanya uwe mkubwa zaidi kuliko mwingine.
The faith that you have makes you to be greater than the other one.
ሃሌሉያ ሃሌሉያ።
Amen. Amen. Hallelujah.
ቀኝ እጅ ወደ ላይ አንሱ። ቀኝ እጅ ወደ ላይ።
Inua mkono wako wa kulia.
Lift up your right hand.
ዛሬ ይሄ የእምነት መንፈስ በእናንተ ላይ ይውረድ፣
Raise your right hand.
Leo hii roho ya imani iwashukie juu yenu.
Today, the spirit of faith should be upon you.
Amen.
ይውረድ፣ ይውረድ፣
Ishuke.
Fall on you.
Ishuke.
It should fall on you.
ይውረድ፣ ይውረድ፣
Ishuke.
To fall on you.
Ishuke.
ይውረድ።
To fall
Ishuke.
Come down.
on you.
በችግር ላይ መናገር፣ በችግር ላይ መናገር፣
Juu ya tatizo lako,
በደዌ ላይ መናገር፣
Upon your problem,
juu ya ugonjwa,
በፈተና ላይ መናገር፣
upon your disease, upon your test.
juu ya mitihani,
እያለ የለም ማለት፣
ikiwepo unasema haipo,
የሌለውን ደግሞ አለ ማለት።
When you say it's there or it's not there.
na kitu ambacho haipo unasema ipo.
And something which is not there, you say it is there.
እምነት ማለት ይሄ ነው።
Hiyo ndo maana ya imani.
And that is the meaning of faith.
ይውረድ በእናንተ ላይ።
Ishuke juu yenu.
Come down on you.
Should fall on you.
አሜን።
Amen.
Amen.
ሁለተኛ እምነት
Cha pili, imani
Faith
Faith,
ያምናል እንጂ አይፈራም፣
will never be afraid.
inaamini, haiogopi.
it does not
አይፈራም።
Haiogopi.
Faith never afraid.
afraid.
ያምናል እንጂ
Inaamini,
Believes
It
አይፈራም፣
and not
haiogopi.
believes, it never
afraid.
አይፈራም።
afraid.
Not afraid.
Haiogopi.
Never afraid.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
አሁን የተናገርኩትን ቃል ከፈለጋችሁት ዘኍልቍ 11 ሙሉን አንብቡ።
Ukitaka hii mstari niliyosema, nenda katika Hesabu 11 nzima soma.
If you're on this scripture that I've spoke, go to
You can
እስራኤል ልጆች ማለት ነው።
Numbers
አሁን ተናግሬ ያለፍኩት።
Kuhusu hii nilichosema wapelelezi walivyoenda na kurudi ni katika Hesabu 11.
comes from the book of Numbers chapter 11.
read Leviticus chapter number 11 at all.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
Hallelujah.
ሁለተኛ እምነት ያምናል እንጂ አይፈራም።
Ya pili, imani inaamini, haiogopi.
There's no
ሉቃስ 8:50።
Luka 8:50.
Luke chapter 8 verse 50.
Luka sura ya 8 mstari wa 50, Biblia inasema, Luka sura ya 8 mstari wa 50, Biblia inasema, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa.
Amen. Amen.
Amen.
አሜን።
Amen.
ያይሮስ
Huyu Jairus,
Jairus.
ዩ ጃይሮስ ዩ
Jairus,
Jairus.
ዳሮስ okay ያይሮስ
huyu Jairus
Jairus.
ከኢየሱስ ጋር እየሄደ
akiwa anatembea na Bwana Yesu,
When he was walking with the Lord Jesus,
ልጇ ከቤት ታማ ነበረች።
mtoto yake alikuwa anaumwa nyumbani
her child was sick at home,
ልጄን አድን፣ ልጄን ፈውስልኝ እያለ ይጮህ ነበረ።
na alikuwa anapiga kelele akisema, niponyee mtoto wangu.
and he was screaming that, heal my child.
እሱ እየጮኸ በመሃል
Na akiwa anapiga kelele,
And when he was,
ከምኩራብ አብረው የሚሰሩት መምህራን መጡ።
wakaja walimu kutoka hekalu
they came, the teachers from the
ዘኬዎስ ሆይ
na Zakios
priesthood,
ልጅ ሞታለችና ኢየሱስን ወይም ደግሞ መምህሩን አታስቸግር አሉ።
wakamwambia, usimsumbue mwalimu, mtoto wako ameshafariki,
they told them, don't disturb your teacher, is
ልጅቷ ሞታለችና።
mtoto ameshakufa.
already dead.
ጌታ ኢየሱስ ዘወር አለና እንደዚህ አለ
The child is already dead.
Na Bwana Yesu akageuka
ለያይሮስ፣
And Lord Jesus turned back and told
akamwambia huyu Jairus,
ያይሮስ ሆይ
this sister,
Jairus,
እመን ብቻ
Jairus,
amini tu,
አትፍራ፣
believe only, don't be
usiogope,
ልጅቷ
afraid.
na mtoto wako
And your child
አልሞተችም ተኝታለችና።
hajafa, amelala tu.
is not dead, she has just slept.
ለሚያምን ሰው ሞት
Kwa mtu anayeamini,
The one who believes,
ራሱ እንቅልፍ ነው።
hata kifo ni usingizi tu.
even if the death is sleeping,
ለሚያምን ሰው ሞት
Kwa mtu anayeamini,
the one who believes,
ራሱ እንቅልፍ ነው።
hata kifo ni usingizi tu.
እመን ብቻ አትፍራ።
even the death is asleep. Don't be
Usiogope tu.
ፍርሃት
afraid.
Hofu ni adui ya imani.
የእምነት ጠላት ነው። ፍርሃት ፍርሃት
Hofu, hofu,
Fear, fear,
ፍርሃት
hofu
fear
የሰይጣንን ደጅ ይከፍታል።
inafungua mlango kwa ajili ya Ibilisi.
opens the door for the devil.
አሁንም እደግማለሁ፣
Narudia tena,
I repeat again.
ፍርሃት
hofu
Fear
የሰይጣንን ደጅ ይከፍታል።
inafungua milango kwa ajili ya shetani,
opens the doors for the devil.
እምነት ግን የሰማይን ደጅ ይከፍታል።
lakini imani inafungua milango ya mbingu.
But faith opens the doors of heaven.
Like fear opens doors for Satan, faith opens door of heaven.
እምነት
Imani
Faith,
የሰይጣን መውጊያ መሳሪያ ነው።
ni silaha ya adui kuchoma.
it's a weapon of an enemy to stop.
አትፍሩ።
Usiogope.
መጽሐፍ እንደዚህ ይላል፣
Biblia inasema hivi,
The Bible says
የመጨረሻ ፍርሃት ሞት ነው ይላል።
mwisho wa hofu ni kifo.
the ultimate of fear is death.
የመጨረሻ ፍርሃት
Ile hofu ya mwisho
The
ሞት ነው።
ni kifo,
ultimate death is fear.
ሞት ደግሞ በክርስቶስ ኢየሱስ ተሸንፏል፣
lakini kifo imeshashindwa na Bwana Yesu.
But the death is defeated by Lord Jesus.
ተሸንፏል።
Imeshindwa.
Is defeated.
አንድ ነገር ልንገራችሁ፣ አዲስ
Niwaambie kitu,
Let me tell you a thing.
ሰይጣን የለም፣
hakuna shetani mpya,
አዲስ ዓለም የለም፣
There's no new devil.
hakuna ulimwengu mpya,
አዲስ ደዌ የለም፣
There's no new universe.
hakuna kondoo mpya,
አዲስ ችግር የለም።
There's no new shape.
hakuna shida mpya.
ሁሉን በክርስቶስ ኢየሱስ ተሸንፏል፣
There's no new problems.
Vyote vimeshindwa katika Yesu.
All of them, they are defeated in the name of
ተሸንፏል፣
Ameshindwa,
Jesus.
ተሸንፏል።
They are defeated.
yameshindwa.
አትፍሩ፣
They are defeated.
Usiogope,
Don't be afraid.
አትፍሩ፣ ጌታ
usiogope.
Don't be afraid.
ከእናንተ ጋር ነውና።
Bwana yuko pamoja nawe.
I see he's with you.
መጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ
Na katika Biblia
In the Bible,
አትፍራ የሚለው
neno la kusema usiogope
the word to say, don't fear,
ከ365 በላይ ተጽፏል።
ni zaidi ya 365 imeandikwa.
it is more than 360 times written
አንድ ዓመት ውስጥ
Katika mwaka mmoja
in one year.
365 ቀኖች አሉ።
kuna siku 365.
There are 365 days.
በየቀኑ አትፍራ
Kwa kila siku
So every day,
የሚል ድምፅ ካንቺ ጋር ካንተ ጋር አለ።
kuna sauti inakuambia usiogope pamoja na wewe.
this voice telling you, don't be afraid, he's with you.
ሃሌሉያ!
Haleluya!
Hallelujah.
Rise up, rise up, rise up.
Hebu tusimame, tusimame.
Raise up
Thank you.
Asante.
ሁለት እጃችሁ ወደ ላይ አንሱ።
Inua mikono miwili zote juu.
and raise your two hands.
አልፈራም በሉ።
Sema siogopi.
Say, I'm not afraid.
ጌታ ከኔ ጋር ነው በሉ።
Sema Bwana yuko pamoja nami.
Say, the Lord is with me.
አልፈራም በሉ።
Sema siogopi.
Say, I'm not afraid.
በችግሬ ላይ
Hata katikati ya shida yangu
Even in the middle of my troubles,
እናገራለሁ በሉ።
nitanena.
I will speak.
በተራራዬ ላይ
Juu ya mlima yangu
Upon my mountains,
ይናገራለሁ፣
nitanena,
I'll speak.
ይናገራለሁ፣
nitanena,
I'll speak.
ይናገራለሁ፣
nitanena,
I'll speak.
ይናገራለሁ።
nitanena.
I'll speak.
በኢየሱስ ደም የእምነትን መንፈስ ተቀበሉ፣ ተቀበሉ፣
Pokea hii imani katika damu ya
Receive this
ተቀበሉ፣
Yesu.
faith in Jesus
Pokea, pokea
ተቀበሉ።
Christ.
የእምነት መንፈስ፣
Receive
roho ya imani,
የእምነት መንፈስ፣
the spirit
roho ya imani,
የእምነት መንፈስ
of faith.
roho ya imani.
ተቀበሉት፣ ተቀበሉት፣
Pokea, pokea,
Receive, receive,
ተቀበሉት፣ ተቀበሉት፣
pokea, pokea,
receive, receive,
ተቀበሉት፣ ተቀበሉት፣ ተቀበሉት፣
pokea, pokea, pokea,
receive,
ተቀበሉት፣
pokea,
Amen.
ተቀበሉት፣
Amen.
pokea, pokea,
ተቀበሉት፣ ተቀበሉት፣
Amen. Amen.
pokea, pokea,
ተቀበሉት፣ ተቀበሉት፣
Amen.
pokea,
Amen.
ተቀበሉት፣
pokea.
Amen.
ተቀበሉት።
Amen.
Receive.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
Hallelujah.
እስቲ የምታምኑ ሰዎች
Nyinyi ambaye mnaamini,
The ones who believe
ከዛሬ ጀምሮ በለም
sema kuanzia leo,
from today,
Kuanzia leo,
በሚያስቸግረኝ ነገር ላይ
juu ya chochote na inanipa shida,
upon everything that gives me troubles,
juu ya chochote kinachonipa shida,
እንደ ሹናሚቷ ሴት እናገራለሁ፣
nitanena kama yule mwanamke wa Mshunami.
I'll speak as that woman from
nitanena kama yule mwanamke wa Shunami.
ይናገራለሁ በሉ።
Nitanena, sema.
I'll speak.
Nitanena.
Thank you, thank
Asante.
Thank you.
you. Asante,
Asante.
Thank you.
asante,
Asante.
Thank you.
asante. Thank you, thank you.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Have a seat, have a seat. Asante,
Asante.
Thank you.
asante,
Asante.
Thank you.
asante.
Asante.
Thank you.